Mwisho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga wanaona
Ungana wewe.
maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata?
Sofia, nenda kamwambie Mariam nampenda sana.
Usijeniona mie kwako mzigo, sisiki kama ninakosa we nichape fimbo. Ah, mimi kwako mjenzi, nisijejenga ukabomoa. Nimefika mapenzi katu siwezi kutoboa yako na hasira.
Sofia! Sofia!
Ah, kosa
Bwana Digaga, nimekuita.
Naam. Ndio.
Katika kukuita kwangu, hiki kipindi ni cha mchakato. Natumai unaelewa hilo.
Sawa sawa.
Kwa maana mimi na wewe nataka tufanye kazi.
Sawa.
Na mimi kama kawaida yangu najua unafahamu uwezo wangu. Na kipindi kama hiki lazima niwe na watu mashuhuri.
Sawa sawa.
Na taarifa zako mimi ninazo. Taarifa zako mimi ninazo kwa kina. Kwa hiyo bwana, kikubwa ambacho mimi nachokitaka kutoka kwako ni kuona namna gani tunafanya kazi. Nataka tufanye kazi kuelekea kipindi hiki cha mchakato, kipindi hiki cha chaguzi zinazokuja, na nahitaji uwe miongoni mwa kambi yangu tuweze kufanya kazi. Karibu.
Asante. Mimi bwana nakushukuru. Nakushukuru kwa kuniona nafaa. Nakushukuru kwa kuniona kwamba naweza nikawa miongoni mwa wapambanaji wako. Nakushukuru sana. Lakini tu nikwambie kwamba sio siri, wakati mgumu. Wakati huu mgumu, na hasa tunakoelekea kwenye kipindi kigumu. Unajua ukiangalia hii hali watu washaanza kupita pita huko. Washaanza kupita pita huko na watu wanasema sema, wanatajwa tajwa huko. Muone sasa kazi inabidi ifanyike.
Kuna mtu ambaye unahisi anaweza akanitingisha kidogo?
Uchaguzi bwana kama kupiga jiwe penati. Mpigaji analiona goli dogo. Golikipa analiona goli kubwa. Ndio uchaguzi. Unaweza ukawatumainia watu, ukawaaminia, alafu mwisho wa siku kwenye kuhesabu kura mtu akaanguka. Sio kana wale timu uliokuwa nayo hawakupenda au hawapendi wewe ushinde.
Una maana gani hapa?
Unaweza ukawa na watu ukawatumainia vizuri tu, Lakini mwisho wa siku kwenye box la kula ukadondoka. Si kana kwamba wale watu hawakufanya kazi na wala hawakupenda kama ushinde. Rahasha. Ndio maamuzi ya wananchi, ndio maamuzi ya wapiga kura. Unajua wajumbe bwana. Ndio maana nikakwambia kwamba kama penati. Lakini sio mbaya, sio mbaya, ujipange. Wewe una advantage moja. Wewe uko madarakani. Aliyekuwepo madarakani ana uwezo wa kufanya vikao kwa kigezo cha kusema kwamba anakagua uhai wa chama. Ila yule ambaye hayuko madarakani, kama atayafanya hayo kwa wakati huu wa sasa hivi, kabla muda bado haujatangazwa, basi yeye anaonekana mwenye makosa. Kwa hiyo ukiitumia vizuri advantage hii, basi unaweza kutengeneza mazingira mazuri.
Unanistua. Mimi nimekuelewa kwa pointi yako na natumai huu ni mwanzo, lakini nitahamia. Muda si mrefu nitahamia. Lazima niweke kambi. Lazima niweke kambi.
Bwana lazima ukite kambi bwana.
Kambi nitaweka. Muda si mrefu nitahamisha virago, kambi nitaweka.
Eh?
Nimejipanga. Nimejipanga. Sio kama mabua.
Sasa kumbe
Na mimi uzuri wake majambo yangu yote mwishoni kabisa, kule mwishoni lazima tufurahi wote.
Hili ndio jambo.
Na tena tunafurahi kweli kweli. Na huyu bwana ngoja walete chakula hapa.
Ndio.
Baada ya kuleta chakula leo nahitaji tule, tunywe, tufurahi. Furaha tunaianza leo.
Asante sana.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri.
Shoga yangu.
Shogangu karibu.
Asante na kuona huko. Hey, bize bize na kupanga vitu.
Napangilia vizuri wateja waje kununua.
Dai, sasa umeendelea.
Karibu sana shoga yangu.
Naona biashara imeendelea. Hii ndo mali ya China.
Ndio. Ndio mali ya chini yenyewe kama unavyoiona, sina mbambamba mimi kwenye biashara yangu. Sio vitu vangu mimi sina navyo mchezo. Karibu shoga yangu. Hapa ndo Street Speed Store. Vitu vyote vinapatikana hapa kutoka China.
Wow, jamani. Hey, unyama uzandu.
Yaani kiatu kimekukaa shoga yangu. Uje uniungishe shoga yangu, umezidi ubaili. Kuna viatu vya kike hapo, kuna viatu vya watoto, uje umnunulie mwanao. Kuna t-shirt, kuna suruali pale, kuna t-shirt za kike na za kiume, kuna jezi. Yaani ni wewe tu shoga yangu, mimi mkopo wangu siufanyii masiara. Yaani na trip hii, huo mkopo unauchukua unaenda kufunga mzigo China. Sitaki mbambamba mimi na maisha yangu.
Wacha wewe. Hebu tukae kwanza hapa. Nina jambo limenikaa hapa.
Jambo gani tena shoga yangu?
Yaani huko mtaani kumepamba moto. Si ticha huyu bwana.
Ticha huyu huyu tunamjua mimi.
Ndio.
Kafanyaje tena shoga yangu?
Kashaharibu mambo. Hivyo nakumbuka ile siku Chodo alivyokuja akathibitisha pale mbele ya kikao.
Ndio nakumbuka shoga yangu.
Na akasema kwamba yule Happy sio mtu mzuri.
Ndio.
Na kusema kwamba yule mdada ni mtu mbaya, kafanya hivi na hivi, baadaye tena kaja kutugeuka, si ndio?
Nakumbuka.
Kasema huyo binti sio mtu mbaya, ni mtu mzuri, mimi nilikosea kuongea, si ndio?
Akampa na mkopo.
Mwalimu si alimsainisha pale. Alilokuja kulivuruga. Sina hamu mpaka sasa hivi.
Kwani kuna nini shoga yangu?
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Yule binti sikakimbia na hela.
Hela?
Wewe ulikuwa wapi hujasikia?
Sijasikia mimi, ndo kwanza unaniambia.
Ehe. Na ndio maana hapa nilikuwa nakushangaa tu ulivyokuwa nasema, yani mkopo wangu awamu hii itakaokuja nitaenda China kufuata mzigo. Haya, unafuata kwa hela gani?
Hivi mwalimu anatuonaje sisi?
Kapilton.
Yaani nakwambia shoga yangu mimi sikubali. Yaani natamani nifunge hili duka niende nikamtafute huyo mwalimu. Ila nikwambie kitu shoga yangu, tutamkomesha.
Haswa hapo umesema shoga yangu, na ndio maana nilivyotoka nyumbani nikasema nikufikishie wewe.
Hivi anatuchukulia poa poa eh?
Ah. Aisee, imeniuma sana. Yaani imeniuma sana. Kwa sababu nilikuwa nisha plani mambo yangu.
Sije shoga yangu. Hilo tutalimaliza.
Maskini tajiri mfupi huleta viroja na vimbwanga humu ndani.
Vani, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unajifanya hujui? Tumekuwa pamoja toka utoto, tukicheka pamoja, tulifurahi pamoja, lakini pia tulikuwa tuna ndoto. Kwa nini leo umefanya ndoto zote zile hazina maana?
Sofia, sijawahi kusema kuwa tuna urafiki wa kipekee, lakini sijawahi kukuona kama mpenzi. Niwe mkweli Sofia, sijawahi kukuona katika namna hiyo.
Lakini ulikuwa ukiniita mchumba na uliniambia pia tutaoana.
Sophie, huo ulikuwa ni utoto na ilikuwa ni mizaha tu. Mimi nilidhani unalifahamu hilo. Sophie, unahitajika kukubaliana na ukweli. Sikuwahi kuwa na hisia hizo kwako na wala siwezi kujilazimisha. Tafadhali, acha kulazimisha kitu ambacho hakipo na hakitawezekana.
Mi sina hali, usiku silali, usije niacha mimi nitalia, usijenda mbali ukanikatili, atanitesa mazoea, mazoea, nimekuzoea, mazoea, nimekuzoea, mazoea, nimekuzoea, mazoea, nimekuzoea. Usije kuniona mie kwako mzigo, sisiki na kama ninakosa wewe ni
Maskini tajiri mfupi huleta viroja na vimbwanga humu ndani, kweli mazingila mazingala eh. Malezi ya mama tu bila ya baba, ni siri ipi mwana kutomjua baba yake? Siri so siri, mikopo inakausha damu, bila biashara utazaririka, utata utapeli, umalaya, kupoteza sifa ya uamini tena kweli, utata. Maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi.
Siku hizi vitambaa hamna.
Yaani shemeji, huu ni chodo. Mimi nimepika chakula nimeweka, nimetenga kabisa mwenyewe na akili zangu timamu. Yaani huu ni chodo. Yaani mtoto mlafi huyu. Nimeweka mimi huyu shemeji chakula.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake.
Hivi nikuulize, ndo hutaki kuniona?
Hivi ni kwa nini kila siku inakuwa hivi?
Moyo una mengi ya kusema, shida yako na hasira,
Najaribu kuzungumza naye mara kadhaa.
kosa dogo
Najaribu kujishusha kwa ajili yako.
mi sina hali, usiku sila, acha mimi nitalia, usijenda mbali ukanikatili, atanitesa.
Hii hali imenichosha Farida. Farida, tambua kuwa mimi ni mume wako. Lazima uniheshimu.
Mume? Mume gani kila siku unafanya mambo ya kipumbavu na kijinga kama wewe?
Mimi nimekuwa mpumbavu? Yaani mimi leo nafanya vitu vya kipumbavu na kijinga. Ungana wewe.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake. Umenifanya nifedheke, miungu mtu amezagaa, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi,